Sana kwenye maisha ya kweli. Mimi naitwa Kim Vanilla, pale Instagram ni Kim_Vanilla03. Kwenye maisha ya kweli tunapiga story nyingi sana, na hapa mimi huwa nakaa na marafiki zangu kila siku tofauti tofauti, ambao tunakuwa tuna share story nyingi sana kuhusiana na maisha kama vijana, maisha ya kila namna ambayo wewe unatamani kuyasikia, basi utasikia hapa. Niko na rafiki yangu leo anaitwa Abbas Omari.
Abbas Omari. Eh,
Tunapiga story nyingi sana.
eh, asante sana, asante sana.
Karibu sana Abbas. Buffet kama ambavyo unaliona.
Okay.
Mimi nataka ujisevie mwenyewe.
Ah, nianze. Okay. Maisha ya kweli.
Yeah.
Buffet nimekutana na Harmonize na Diamond, nani mkali zaidi?
Swali la kwanza kabisa. Yeah. Kwa upande wako.
Kwa upande wangu Harmonize na Diamond, nani mkali zaidi? Diamond.
Diamond.
Yeah.
Umesikia ngoma yake mpya?
Yeah, nimesikia.
Inaitwa nani?
Eh, jamani hatari sana.
Kali si kali? Ile challenge hiyo umeielewa ile?
Diamond iko vizuri.
Wife mnafanya ile challenge au hauna gari? Nimeona challenge hadi ya punda. Kuna jamaa mmoja yuko na punda alafu ako pwani, mke wake anampokea, ametoka sokoni, sio ametoka wapi.
Hiyo mimi sijapata kuiona.
Nikasema kumbe sio gari tu na baskeli na maguta. Mpaka punda.
Jamaa jamaa yuko vizuri sana. Diamond ya, ni creator tuseme. Yaani ni mbunifu.
Anatufunza vitu vingi sana kwenye utafutaji kama vijana.
Eh, ya, mbunifu sana. Management ambayo ipo nayo pale nyuma iko vizuri sana. Yeah.
Pambana, kila mtu anafanya majukumu yake.
Eh, lakini kwa mimi kwa upande wangu Diamond ni mkali.
Haya.
Yeah. Labda wewe sijui mwenzangu. Eh, maswali mbona kama kipi utafanya utakapohisi mpenzi wako unayempenda na kusaliti na rafiki yako wa karibu?
Haya, haya.
Wow.
Tujibu ile kweli kweli.
Kipi utafanya? Mimi jinsi nilivyo, cha kwanza sio mtu wa kuona kitu ambacho kimetokea alafu nikachukua maamuzi ya haraka.
Okay.
Cha kwanza na lazima
Nilikuwa nategemea jibu fulani hivi. Ndio maana nilikusogelea
lazima unajua nitamchinja au unajua nitampiga, lazima nijiulize kwanza maswali, imekuwaje? Kwa nini?
Imeanza lini? Haya maswali ya kina disaster hayo.
Yani
Mwenye hatia sio?
imekuwaje? Imeanza lini? Na kwa nini? Je, ni mimi ndio mwenye makosa au yeye tu mwenyewe ameamua kufanya hivyo? Umeona? Ukiona sasa labda mimi ndo na makosa na mapungufu, utajua mwenyewe, nitajua mwenyewe jinsi na rekebisha wapi. Kama yeye ana makosa, basi
Ako utaendelea. Akikupa majibu kwamba labda wewe ndio unazingua.
mimi ndo nazingua. Ndio hapo sasa watu wengi sidhani kama kwa upande wa wanaume sidhani kama wanaweza.
Wewe, okay, kumbe ni swala ambalo haliwezekani kuendelea kuwa na mtu ndani ambaye anachiti na rafiki yako.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Mimi mke wangu naweza kaendelea naye.
Okay. Nini ambacho kinakupa nguvu ya kusema uendelee naye umsamehe?
Ndio maana nakwambia huwezi ukachukua maamuzi haraka, kwa sababu unaweza kaa labda wewe ndio una makosa, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue chanzo ni nini, kwa nini mpaka imefikia akafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo ukishajua tatizo ni nini, mimi na mapungufu, basi unakaa naye chini, mapungufu yangu unaweka sawa, au wewe ndiye ana mapungufu au unakazingua, unamweka sawa, sababu naamini kufanya kosa sio tena kurudia kosa.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo kama kafanya mara ya kwanza, mara ya pili tena akija kurudia, hiyo itakuwa ni shida.
You're so sweet. Oh yeah.
Umeona? Kwa huyo ni upande wangu mimi.
Upande wako. Gotcha.
Lakini wanaume wengi sidhani kama wanakuwa na hiyo mioyo kuona mpenzi wake ana date na rafiki yake wa karibu.
Hawezi. Rafiki tena wa karibu ambaye anakuja naye nyumbani. Bwana karibu shemeji.
Yaani mfano kama mimi mwenye pembe.
Kumbe mjinga ni wewe. Ai, kwa nini mimi?
Mfano kama mimi mwenye pembe ndio nimkute.
Kwa sababu ametoka hapa amekukandia.
Ai, nitamkata miguu, urefu wote utashuka.
Noma sana. Okay. Hela kwako.
Si mchezo. Maisha ya kweli. Tukio gani la kijamii unalokumbuka uliwahi kushiriki? Niliwahi kushiriki au niliwahi kuona?
Kushiriki.
Kwa mfano, mimi nakutolea mfano. Kuna yale masuala ya kufanya usafi kila Jumamosi kwa wiki mara moja. Watu wanatoka ndani, wanafanya usafi sehemu ambayo si hata ya kwako. Yaani kama ni mitaro unasafisha kote.
Yeah.
Uwanja mtafagia eneo lote, mtaa mzima yani. Mfano, kuna mengi ambayo yanafanyika.
Yeah, ni kweli. Mimi nahisi nishawahi kufanya kuna matukio kama mawili nimewahi kushiriki. Ila unavyosema sisi kwa upande wetu wa Tanga ya usafi tunaita Kalembo. Kalembo Day ya Tanga.
Kalembo Day.
Kwa alikuwa kila ikifika Jumamosi watu wote wa Tanga maduka yanafunguliwa saa 4, saa 5.
Hata Dar es Salaam pia.
Umeona? Kwa lakini mko ni sehemu chache sana.
Wameshaacha. Hiyo ilikuwa alipokuwaga kwenye utawala Makonda eh?
Yeah, nakumbuka hiyo ilikuwa inafanyika.
Yeah.
Kwa Tanga hiyo siku Jumamosi mnaacha shughuli zenu kuanzia asubuhi, maduka yanafunguliwa saa 5.
Ole wako ufungue duka muda wa usafi.
Kwa hiyo mnajikuta hata wewe unaofanya movement za kutembea mtaani unakuta kila mtu yuko busy.
Fine.
Umeona? Cha pili nimeshawahi kushiriki kwenye kuwa karibu na watoto yatima.
Oh.
Yeah, kwa sababu mamangu mdogo ni mlezi ya watoto yatima, yupo Kibichi. Umeona? Kwa hiyo siku kulikuwa na shughuli na sherehe pale, akatuita pindi nipo huku, kwa kaenda kule, bwana nilifarijika sana. Umeona? Kwa sababu na tukio lile nilifarijika kwa sababu mamangu yule ambaye yuko pale, mamangu mdogo ana watoto ambaye kawalea kuanzia utotoni mpaka ukubwani, wengine wanafanya kazi ma TRA mwenyewe walikuja pale. Umeona? Na wengine wadogo zao anaendelea kuwalea.
Mungu amuongezee heri.
Yeah, kwa hiyo nilifarijika sana. Hayo ndio matukio ambayo mimi nilishiriki.
Hongera.
Asante. Ukiambiwa na
Ukiambiwa uchague.
uchague elimu na kipaji utachagua kipi?
Haya.
Ukiambiwa uchague elimu na kipaji uchague elimu.
Elimu.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Okay. Hebu kwanza hapo kwenye elimu ni ufunguo wa maisha. Wewe unaelewa nini neno ufunguo wa maisha?
Naamini kwamba ukipata elimu ya kila idara au kila nyanda una uwezo wa kufanya vitu kwa ufasaha zaidi. Umeona? Ndio maana unaambiwa kila kitu ambacho hujakifanya lazima ukisomee ili uwe na elimu nacho uweze ukajua unaanzia wapi. Mimi ndio uelewa wangu. Ndio maana nikasema elimu ni ufunguo wa maisha.
Wewe ni mchezaji wa basket kutoka kwenye timu ya St. Warriors.
Yeah.
Do you think kama ungekuwa hauna elimu kipaji kisingekuwa kipaji?
Kipaji kipo, lakini ukiwa na elimu hata iko kwenye kipaji chenyewe unahitajika uwe na elimu. Umeona? Kwa sababu sometimes unahitajika uwe darasani kusomea hiko kipaji ambacho mimi ninacho. Sasa tunaingia darasani na kocha wetu.
Kweli? Okay.
Umeona, kabla ya game tunakuwa pale tunasoma pale game jinsi ya kwenda kudesign na wenzetu, jinsi ya kufanya.
Utafanya hivi kabla hapo
Kwa hiyo sasa kama una hiyo elimu ya elimu ya kuelewa, unakuwa ukifika pale huwezi kufanya chochote.
unarukaruka tu.
Kwa hiyo mimi naamini elimu ni ufunguo wa maisha.
Haya, haya, haya.
Elimu kwangu ni ya kwanza. Ni kitu gani au ni content ipi ukikutana nayo mtandaoni unasikitika?
Unaona. Surprise.
Kuna zile content ambazo watu wanazitengenezaga, mtu amevaa labda nguo chafu hivi, anaenda sehemu watu wamekaa, anakuta wanakula, yeye anafanya kitu ambacho labda atamuona yule mtu ambaye yuko pale eneo lile atafanya kitu gani kuweza kumsaidia yule mtu.
Content za kutia huruma.
Ehe, muona hizo mimi ndo
Pale mbele kuna kuwaga na kitu kinaitwa, wanakupa option kama unataka kuendelea kuona, kama unataka kuendelea kuona. Mimi kiukweli naendekaga tu X, sitaki kuendelea kuona vitu vya sipendi kutazama vitu ambavyo vinanitoa kwenye comfort.
zile mimi zile nikiziona mtandaoni sizipiti, na lazima niangalie mpaka nione mwisho wake ukoje.
Una moyo, mimi siwezi, naogopa
Umeona, ni content ambazo nzuri sana zinaelimisha.
kweli, lakini ile huzuni mimi ndo siitaki.
Yeah, zinaelimisha.
Kwa nini?
Na nakuwa najisikia vibaya kwa sababu nilicho nacho yeye hana. Sasa kama hana na natazama na siwezi kusaidia, ingawaje zina elimu, lakini nadhani tu sijui ni huruma nyingi.
Hamna, zina lakini zile ni kundi moja ambazo nzuri sana. Tukiachana na hivi vitu vingine vya ajabu ajabu watu ambao wengine wanatengeneza. Sisi vijana tuna focus na
Wewe ni shabiki wa content za wadada wanao katika mitandao ya nchi.
hapana.
Kwa nini hujaniambia hizo? Hey, Lala, wewe. Na kati ni burudani tena unaenda na una DM, hi, mambo, hey, uko vizuri.
Hapana.
Can I have your number? Hey.
Hamna kitu kama hicho. Hamna. Ukiona umeona, okay.
Na unaona kijana content mtu anatwerk yani ana gani?
Unapita. Haya unashangaa kumbe
Okay, yaliyomo yamo.
unapita. Lakini ukitaka kukazania, dunia ni mengi sana.
Utoboi.
Kipi utanunua kabla ya vyote endapo utapata pesa nyingi ya pamoja?
Moja.
Gari au nyumba? Nyumba.
Mtu kulipa kodi. Kodi inaumiza.
Nyumba. Nitakuwa mzembe sasa.
Kuna vijana wananunua gari kabla ya nyumba.
Yaani
Mtu anakuambia "Ah, hii ndio safi movement zinaenda."
alafu upo umepanga.
Yeah. Alafu mbona kuna watu wengi wamepanga huko Magoba, si Madale, watu wanaishi mbali, lakini anaona bora ninunue gari nisaidie usafiri kuliko kujenga.
Wewe
Na gari kali wakati pamoja.
si una pesa, si unaamini kwamba nina uwezo wa okay, mimi nimepanga lakini kwamba nina hela nyingi, si ndio? Na nina uwezo wa kununua nyumba, hata ni mfano nikanunua gari, si ndio? Nina uwezo kununua gari. Nanunua gari.
Kwa kwako upande wako wewe utajenga. Sawa?
Nanunua gari. Lakini kama pesa zangu za msimu unaziona kabisa hizi pesa zinakuja na kuondoka.
Kuna pesa za msimu.
Pesa zinakuja na kuondoka. Unanunua nyumba. Yeah. Maisha ya kweli.
Maisha ya kweli.
Yupi mwanasiasa anayekuvutia zaidi Afrika? Mama yangu Mama Samia.
Oh. Okay. Okay. Subiri kwanza. Wait. Nini kinakuvutia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Cha kwanza ni mama yangu, ni rais wangu wa Jamhuri ya Tanzania. Ameshafanya vitu vingi sana mpaka sasa hivi na anaendelea kufanya, na hizi ipo kwenye harakati za uchaguzi, naamini atapita kwa kura nyingi.
Okay. Oh yeah. Oh yeah.
Na mimi mkiwepo kura yangu, kura yangu ikiwepo, naipeleka kwa mama tarehe 29 mwezi huu.
Eh, anatoka moyoni hapo. Okay. Unaipeleka kwa mama Oktoba 29.
Siwezi kuzungumzia sana, lakini mama akafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio mwanasiasa ambaye ananivutia sana, wa kike.
Anaupiga mwingi, anakuvutia, alafu ni wa kike ujue. Kwa hiyo kuna utofauti, pengine watu walikuwa wanategemea hivi, lakini imekuwa
Imekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu anavyofanya
sana kwake. Au kijana anataka kuokota.
Hamna. Au ni mapenzi kabisa kutoka kwa mamangu. Unadhani swala la kujali ngozi yako, skin care nimekaa kidada sana au hadi jinsia yetu, si ndio?
Mambo ya skincare hayo. Dada
Hapana, hii naamini nimekaa kwa upande zote mbili. Yeah. Lakini wewe mwanaume inategemea unajali vipi. Unajali vipi skin yako?
kama ya Nkoti. Wewe skin tone ya Nkoti umeiona?
Si ndio nakwambia inategemea wewe mwanaume unajali vipi.
Sasa mbona mimi nimemtaja Nkoti umeanza ame
Umeona? Ankotia amejali sana. Amejali sana. Mwanaume kuna vitu unatakiwa usipitilize.
sasa ndio hivyo. Ah, okay, amepitiliza.
Amepitiliza.
Kapitiliza nini? Kuwa soft sana.
Unatumia vitu ambavyo haviruhusiwi mwanaume kupitiliza, yaani umepitiliza. Mwanaume kuna vitu simple ambavyo utumie kwenye ngozi yako. Mafuta yako, kama ni lotion yako, kama ni sabuni, kama unatumia shower gel, basi safi.
Okay. Kwa ni swala ambalo halina gender.
So mwanaume una
Yoyote anaweza kufanya skincare.
yeah.
Ila Nkoti amepitiliza.
Kutika pitiliza. Ni mambo yapi yanakukera zaidi kwenye nyumba za kupanga?
Twende. Director yangu ameniambia jirani yake anapiga sana mziki na mkera. Asubuhi bonge la mziki.
Mimi hayo wala hanikeri.
Hakukeri.
Hayo mambo hayanikeri. Kitu ambacho mimi kinanikera kwenye nyumba za kupanga, kuna pahali ilikuwa ni mimi nimepanga
Sote tumepanga.
kabla hapo kuna pale kwa nakaa kabla sijaondoka. Kitu ambacho alikuwa anakerekwa kwenye ile nyumba, yule mama, unaamka asubuhi unajiandaa, unamkuta dirishani hapa, unasikia anafagia wa, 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 wa.
Anataka kusikia nini?
Anafagia asubuhi, yani hapo labda umeamka asubuhi, au singine unaweza ukaamka saa 10 unamkuta mama ana ngazi
Msubiri kwanza. Ngazi anapeleka wapi?
yani sasa unakuta tu kwa sababu nyumba alikuwa nakaa sio nyumba na choo ndani, umeona?
Na wewe saa 10 unakuwa unaenda wapi? Ah, okay, ukiwa unaenda uwani labda usiku unakuta mama yuko macho.
Ukaenda uani, umeona? Au ukisikia movement, kwa sababu unaweza kuwa uko ndani lakini uko macho, lakini unasikia movement ukitoka, umeona?
Unahisi ni wewe mama atakuwa alikuwa anakaa saa 10.
Sasa kitu kingine unashangaa asubuhi, unaamka asubuhi unajiandaa, yaani ndio umeamka, familia imelala pale, unaamka dirishani tu, umeona mtu anafagia. Sasa hivi unafagia nini? Hicho kitu kilikuwa kinanikera.
Labda ni msafi sana na mtu anafanya mazingira safi, labda ana familia, majukumu mengi, inabidi amke mapema.
Si ana wajukuu wa kike,
Oh, kipi ambacho ulikuwa unaona kwamba ni ushirikina,
sidhani na sijui, siwezi kumdhania, lakini hicho kitu kinanikera, sababu dirishani kwa asubuhi kwa mtu sio vizuri, tena kwa mpangaji wako.
ila ilikuwa inakukera. Wamekusikia wenyewe.
Yeah. Sidhani kwa hiyo nyumba iliyohama sasa hivi ina changamoto hizo. Hii sijui uta nini mwandiko wako hii neno, sorry.
Utamwokoa nani kati ya mama na mke wakati wa hatari ya kufa?
Okay, utamwokoa nani kati ya mama na mke katika hatari ya kufa?
Au mke?